Na wewe unaamini
Sawa.
Hizo wabongo hawataki kusikia hiyo.
na wewe unaamini BOYELI ni bora kuliko SOWAH kwa ulivyomtazama?
Yes.
Ndio imani yako?
Kwangu mimi BOYELI is way better kuliko SOWAH. By far tena, wala hata sio karibu.
Aje kuzingua.
Labda aje kushindwa.
Kwa nini nyewe mnacheka wakati mtu anatoa opinion zake?
No, sio kucheka, ni kutabasamu tu.
Sasa mtakawalie. Mtakawalie kucheka si.
Mimi sijaelewa maana
Yaani kwangu mimi BOYELI kwa sababu
Kamanda amejilipua.
wala sio kujilipua.
ukamaliza.
Sasa wewe nani Mkai, unaweza kuwa na mashaka na mtu kawa top scorer ligi ya Zambia bwana.
Na
Unaweza kuwa na mashaka na mtu kwa sababu BOYELI ukiangalia
unajua
Naam.
rekodi yake pale nani South Africa, yes, alianza mechi 18 lakini mechi alizocheza dakika 90 hazizidi 5.
Ndio. Naam.
Na amescore magoli mengi kuliko Makopa yule wa Evidence.
Sawa. Evidence striker wa kawaida kabisa, hamna kitu. Yaani wala hata usimfananishe. Ni striker wa timu yangu lakini ni wa kawaida.
Naam.
Umeelewa? Sasa profile yake ukiangalia na zile minutes distribution unapata picha kabisa kwamba huyu ni mchezaji ambaye ukimpa game time ya kutosha atafunga magoli.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Sasa ndio hiki ninachokisema kwamba talks kwenye, yani mambo kwenye masuala ya usajili haya kubadilika ni jambo la kawaida.
Yeah.
Hii off season hii ilianza kwa Arsenal kuwa very interested na Benjamin Sesko, lakini by now wako karibu kukamilisha deal ya Gyökeres na Sesko hawana tena time naye.
Yeah.
Sawa. Leo hii Man United walianza hii off season wakiwa wanafanya mazungumzo na huyo huyo Gyökeres. Lakini leo hii wako karibu kumsajili Sesko kuliko ilivyo kwa Gyökeres. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kabisa kwamba mnazungumza na mchezaji alafu baadaye mnapata availability ya mchezaji mwingine bora zaidi. Hata ungekuwa wewe Mkai, bwana, sisi tumeshindwa kuelewana, hii tunaona hii hela ni nyingi zaidi, maisha mengine yanaendelea.
Naam. Yeah. Hansi, kwa sajili hizi za Yanga ambazo mpaka hivi sasa zimekamilika zinazotajwa, unaiona Yanga namna gani msimu wa 25-26?
Binafsi nadhani zaidi ni kwenye mashindano ya kimataifa. Huku ligi kuu Yanga tayari wana dominance yao. Na don't get me wrong, hata msimu ujao sioni kama Simba atashindana na Yanga.
Eh?
Sioni kama Simba atashindana na Yanga.
Mo tayari ashatahadharisha kwamba Simba isiyozuilika msimu ujao.
Simba binafsi, inawezekana watu wasinielewe, lakini Simba wanarudia tena kujenga kikosi. Wanarudia tena kujenga kikosi. Tayari Yanga wana kikosi. Wanachofanya ni kuboresha baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yana mapungufu. Na unaweza ukaona jinsi ambavyo wamekuwa aggressive kwenda sokoni. Kikubwa zaidi ambacho pia wamefanikiwa ni kuwabakisha wachezaji wao muhimu. Pacome amesaini mkataba, Max amesaini mkataba, Jobo amesaini mkataba, Mudathiri haya basi amesaini mkataba. Wachezaji wao muhimu wamefanyaje? Wamebaki. And then wamekwenda sokoni.
Mudathiri?
Amesha saini mkataba miaka miwili.
Ah, safi sana, safi sana.
Jobu kaisha saini. Umeona Pacome kasaini, Max kasaini. Kwa hiyo kinachofanyika ni nini? Tunakwenda kuongeza watu ambao hatukuwa nao kwenye kikosi. Tayari wamekwenda sokoni, wameongeza viungo wawili wenye quality. Tunazungumzia mtu kama Musa Bala Conte, pure defensive midfielder. Tangu aondoke Bangala hawajapata mtu wa design ile.
Okay.
Tayari wamemweka pale.
Duke Abuya
Umeona?
alikuwa mtu wa design.
Hapana, Duke namuona ni box to box midfielder.
Okay.
Tunazungumza mtu ambaye atasit protect back four. Then tunamzungumza Musa Bala Conte. Umeona? Then wametoka hapo, wamekwenda wamesajili. Kwangu mimi naamini ndio usajili bora wa Yanga msimu huu. Mohamed Doumbia.
Aha.
Yaani pamoja na wote waliosajiliwa akiwemo Musa Bala Conte, bado mimi naamini usajili bora wa Yanga msimu huu ni Mohamed Doumbia. You see, ambaye anapiga 8, anapiga 10.
Okay.
Umeona? Lakini pia wamekwenda wamepata namba 9. Tunazungumza second top scorer wa ligi ya Cote d'Ivoire, Celestin Ecua, bado kijana mdogo anakimbia, ana damu changa na nini, wamemweka pale. Then unasikia Andy BOYELI naye katua. Umeona? Na nimepata taarifa kwamba bado wanatafuta namba 10 mwingine. Kwa hiyo unaona wamekwenda wakiwa aggressive zaidi sokoni kwenda kuboresha baadhi ya maeneo ambayo walikuwa wana weakness.
Afu mbavu ya kushoto kule.
Pacome yupo. I mean, Zimbo naye yupo pale.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba kwenye ligi ya ndani Yanga anaenda tena kuchukua ubingwa. Namalizia Jeff.
Naam.
Kwenye ligi ya ndani bado naona Yanga msimu ujao anakwenda kufanyaje? Kuchukua ubingwa. Swali lako nadhani inabidi nilipeleke zaidi kwenye michuano ya kimataifa.
Okay.
Hapo nadhani ndo sehemu ambapo Yanga wanatakiwa kupambana zaidi. Mimi kipimo changu nitawekea quarter final kwa maana robo finali. Lakini wakifanikiwa zaidi wanaweza wakatushangaza wamefika semi final, I don't know, lakini kwangu mimi nawaona zaidi quarter final.
Mimi I would beg to differ kwa sababu let's look at the facts kabla ya kutoa opinion zetu.
Yeah. Okay. Okay.
Sawa. Msimu uliopita wakati msimu unaanza, Simba walisema wanajenga kikosi, right? 17 new signings za wachezaji na entire bench la ufundi.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Hii timu ilishindana katika mazingira hayo na Yanga all the way mpaka kwenye mechi ya mwisho. Kwa sababu tusisahau kwamba Yanga hakuchukua ubingwa kama the previous season ambapo alichukua ubingwa huku zikiwa zimebaki mechi tatu ligi kumalizika. Sawa. So kama walishindana msimu uliopita, we at least expect kwamba watashindana msimu huu. Kwa sababu wewe kama ulifika finali ya michuano ya Afrika, sawa, umefika nusu finali ya kombe la FA na ukapoteza ubingwa wa ligi kuu katika kipindi cha pili cha mchezo wa mwisho.
Yeah.
That's what happened. Sawa. Na kama Simba wasinge forget about kilichotokea kwenye dabi, kama wasinge haribu kwenye mechi tatu ambazo they should have won zile mechi kwa maana ya nafasi walizozitengeneza kuliko mpinzani wao, lakini wakaja wakafanya wenyewe mistakes ambazo zilisababisha wafungwe. Mechi na Coastal Union, mechi ya Fountain na mechi ya Azam.
Mechi ya ya na Fountain Gate. Yeah.
That should have been 9 points. Sawa. Na Yanga katika ubora wake, while wana hiki anachokisema Hans kwamba walidominate, walishindwa kufuzu robo finali ya michuano ya kimataifa. People shouldn't forget that. Sawa. Na at some point waliangusha point 6, kitendo ambacho kiliwarudisha Simba katika picha ya ubingwa. Sawa. Sasa mimi sijui ni kitu gani ambacho Hans anajua kuhusu Simba ambacho kinamfanya aamini kwamba at least hiki tulichokiona msimu uliopita kwenye muktadha wa ligi ya ndani hakiwezi kujirudia.
Yeah. Meme. Yeah.
Yani mazingira kwamba kwa sababu mind you Azam wata improve. Hatutegemei kwamba Ibenge atakwenda pale alafu Azam watakuwa ni wale wale. Wata improve kuanzia kwa aina ya wachezaji ambao
Kabla hujajibu, subiri kidogo, Hans, kabla hujajibu swali la Jeff,
Meme
No, mimi sijauliza swali,
ametoa
Ametoa hoja yake.
nimetoa tu maoni yangu.
mawazo.
umetoa maoni lakini pia umezungumza kwamba ni kitu gani ambacho Hans yes.
Yani nimesema sijui ni kitu gani ambacho Hans anakijua ambacho kinampa picha kwamba at least msimu huu tuliouona hauwezi kuwa replicated tena msimu ujao, kwa sababu
Yeah. Kabisa. Hapo hapo sawa. Acha hiyo sababu.
utaniruhusu niendelee, maana sijamaliza.
Sawa, usijali. Hilo limekaa ni swali tutalijibu wala hakuna shaka. Lakini mimi nakuuliza Jeff, Simba kweli msimu uliopita, hebu tuangalie wachezaji walioondoka msimu huu Simba ambao wamewaacha.
Naam. Yes. Yes. Yeah. There you are. Hapo hapo kabla hujafika mbali, unajua kuna wachezaji Simba pale hata ingechukua ubingwa they were bound kuondoka.
Naam. Naam. Okay.
Kuna kundi la wachezaji ukianzia kwa Aishi Manula, maybe Zimbwe kwa hiki tulichokiona, Fabrice Ngoma, Okejepha, Awesu,
Ngoma. Mavambo 50-50, si ndio?
magolikipa watatu wengine ukiondoa Aishi, Ayub Lakred, Ali Salum pamoja na Hussein Abel.
Yeah. Abel Hussein ndio.
Sawa. Ateba inasemekana kwamba kuna ofa imekuja anauzwa. Sawa.
Shemalon,
Shemalon Fondo, umeelewa?
Mutale.
Hata Mutale bado haijawa certain kwamba ataondoka, bado there are discussions ambazo zinaendelea as per the information ambayo mimi ninayo.
Na umeridhishwa na performance yake, kubaki wala sio shaka.
Anaweza akaondoka na anaweza kubaki. Mimi hakuna, yani hakuna doubt kama mimi ndo ningekuwa decision maker, Mutale anabaki, haendi kokote.
Okay, sawa. Endelea basi kulingana na swali lako.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa haya ni mazingira ambayo hata Simba ingebeba vikombe vyote msimu uliopita, hawa wachezaji tuliowataja they were bound to leave. Sawa. First 11 ya Simba, Musa Pinpin Camara bado yupo, possibly Shomari Kapombe ataendelea kuwepo.
Hamza yupo, Shamu yupo,
Kagoma yupo.
Yusuf Kagoma bado yupo, Jean Charles Ahoua yupo,
Mpanzu.
Mpanzu bado yupo na Mukwala bado yupo. Kuna Edwin Balua ameuzwa kwenda Cyprus.
Yeah.
Wale fringe players ambao bado wanaendelea kuwepo, Chasambi yupo.
Ndio.
Kwa hiyo replacement kubwa kwa Simba actually inafanywa kwa fringe players, sio kikosi cha kwanza, kwa sababu kwenye kikosi cha kwanza watakuwa replaced wachezaji watatu ambao ni Zimbwe pamoja na Ngoma pamoja na Shemalon ambaye naye kuelekea raundi ya pili ya msimu he was no longer a starter. Sawa. Kwa hivyo kwenye mazingira kama haya ni rahisi sana kutengeneza picha kwamba Simba wanajenga tena kikosi, lakini wanajenga kikosi from what angle? Kwa wale starters au kwa fringe players? Sawa, lakini the reality ambayo iko mbele yetu kwa
Na mimi.
Ndio.
kile tulichokiona kwa msimu uliopita ni kwamba this is a method ambayo inaweza kufanya kazi, kwa sababu tuliona ikifanya kazi kwenye mashindano yote matatu, kwa sababu timu ambayo imefika fainali mashindano ya Afrika, nusu fainali ya mashindano ya kikombe FA, na wakafungwa na one of the best teams pia kwenye ligi ambayo ni Singida.
Yeah.
Maanake hawakufungwa na Coastal Union au Prisons au Kagera. Sawa? Na wakapambania ligi effectively mpaka siku ya mwisho. That can hardly be termed kama msimu mbaya. Kwa hiyo ikitokea kwa mfano Simba wamerudia hiki hiki msimu ujao kwamba wakawania ligi mpaka
No.